Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya sala. Somo letu leo linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 7 hadi ya 15. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Leo ni siku ambayo Mama Kanisa anatufundisha juu ya sala. Wapendwa, wanadamu wote tunahimizwa kusali. Tunahimizwa kwa mwito wa kuwa na sala isiyokoma. Rejea Injili kadiri ya Mwinjili Luka sura ya 11 aya ya kwanza. Kwa nini binadamu afanye hivyo? Kwa nini mwanadamu adumu katika sala? Kwa sababu peke yake hawezi lolote la maana isipokuwa kwa msaada wa yule yule aliyemuumba. Na ndiyo maana maandiko matakatifu yanakazia pia kutokuwa mlegevu wa kusali. Rejea kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 7 aya ya 8 mpaka ya 9. Lakini cha ajabu, hali halisi si hiyo iliyo katika miito ya kidini. Wanadamu wengi tunaishi kwa kutegemea sayansi ya akili, mali na nguvu zetu. Ndipo basi, wapendwa katika Kristo, tukidumu katika sala tutaweza kuushinda ulimwengu na kuupata wokovu. Sala ni kuongea na Mungu kwa nia mbalimbali, hasa kumwabudu, kumshukuru, kumtukuza, kujiombea au kuwaombea wengine katika hali ya ukimya au kwa kujisomea, kutafakari, kuimba, kucheza, kusikiza neno lake na kuyatimiza mapenzi yake. Kwa fasiri hii ni wazi sala ni za aina nyingi. Zipo za kuabudu, kushukuru, kutukuza, kuomba na kadhalika. Hata hivyo, wengi tunazijua zaidi sala za kuomba kwa sababu wakati wa heri tunamsahau Mungu na kumkumbuka kila tuwapo katika adha. Katika heri tunamsahau, katika dhiki ndiyo tunamkumbuka. Wapendwa katika Kristo, dunia hii ina mengi yenye kuhangaisha moyo, lakini kwa hali hiyo ni vizuri kumwomba Mungu mwenye nguvu na msaada ili tuweze kuyashinda mabaya yote ya ulimwengu. Hata hivyo, sala lazima ieleweke vyema. Anayesali asitegemee kupata kile akiombacho mara moja, kama mtu apatavyo akitakacho kisha kulipa bei yake. Kwa sala, mwamini humfungulia Mungu moyo wake tu na kumwachia Mungu uhuru atimize maombi hayo kwa wakati anaouona yeye mwenyewe kuwa ni muwafaka. Wakati mwingine Mungu hutunyima tulioomba kwa sababu anajua yatatuzuru kiroho na kimwili. Wapendwa katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo anatuasa kuwa katika sala zetu tusipige makelele mengi kama wapagani. Yesu anakataza sala namna hiyo kwa sababu ina lengo la hila ndani yake, yaani kujaribu kumlazimisha Mungu afanye kile tunachokitaka. Inafaa itofautishwe na maombi mengine tuyaombayo baina yetu. Sala ya Bwana ni mfano bora wa sala makini. Ina utangulizi mfupi, sehemu yake kuu ya kati na hitimisho lake. Utangulizi unamwalika Mungu atusikilize. Sehemu kuu yake ya kati ina maombi, kwanza kwa mambo ya Mungu na halafu yahusuyo mahitaji yetu, lakini yote yakiwa katika wingi, kwa maana ya kwamba tunajifikiria wote kama familia moja na sio kila mtu peke yake. Hitimisho ni kutoa sifa kwa Mungu mkuu, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kutupatia sala hii. Sio kwamba Yesu anataka tuisali sala hiyo peke yake, isipokuwa anatuomba tunaposali tufikiri kwa namna hiyo, na sala zetu kimsingi ziwe na yaliyomo ya namna hiyo. Sala ya Bwana wetu inaanza na Baba yetu. Sala hii ambamo kwamo Mungu anatajwa kama Baba. Hii inatutaka Wakristo Tutafakari juu ya hali ya kisiasa katika nyakati zetu hizi. Kwa mfano, katika Afrika wanasiasa wengi hujiita machifu au mababa wa taifa. Hata hivyo, badala ya kufuata taratibu za kiutamaduni ambapo kiongozi alitafuta ustawi wa watu, wanasiasa wa kisasa wanajilimbikizia utajiri kwa ubinafsi na kuwapokonya watu hata kile kinachowasaidia kuishi. Sala anayotufundisha Yesu imsukume kila mmoja, hasa viongozi wa siasa, kushamirisha ustawi wa mwili na roho wa watu wote. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Kiherufi neno chakula, inaonekana ombi hili linadokeza hali za watu waliokuwa wakitembea huko na huko. Wakati Mwinjili Luka sura ya 11 aya 3 inasema utupe kila siku, inadokeza hali ya kiuchumi iliyotulia zaidi. Ombi hili tunaloomba Wakristo kwa Mungu kila siku halimaanishi tuingie katika kubweteka na kutegemea kila kitu kutoka kwa Mungu. Bado tuna wajibu wa kufanya kila kitu kilicho chini ya uwezo wetu, kujilisha wenyewe na kupata chakula kwa ajili ya wale wasio nacho, kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Utayari wa kusamehe unaodaiwa katika sala ya Bwana ni msimamo wa kidini wenye msingi wake kwenye kumfahamu Baba msamehevu. Msamaha wa kibinadamu ni matokeo na kigezo cha kusamehewa wenyewe na Mungu. Msamaha unahusika na kukataa kulaumu. Rejea Injili ya Yohane sura ya 8 aya 11. Kwa sababu sisi ni wakosefu na hatuwezi kuzisoma roho. Hata hivyo, msamaha hausamehi wala kuvumilia uovu unaoshinda. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 12 aya ya 12. Ombi la mwisho katika sala hii ni usitutie katika kishawishi. Sala ya Bwana inaomba nguvu ya kupambana na vishawishi kusudi mwovu asiwe na nguvu juu yetu. Mungu hatujaribu sisi viumbe vyake, isipokuwa sisi wenyewe tunachagua vibaya na kujiweka wenyewe mbali na upendo wa Mungu. Hivyo ndugu zangu, tunaposema usitutie katika kishawishi, ni kuomba nguvu ya Mungu ya kupambana na vishawishi kusudi mwovu asiwe na nguvu juu yetu. Rejea Zaburi sura ya 26 aya ya 2. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Cuthbert ya Mawasa wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Nasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Nasoma mwaka wa kwanza wa Tauhidi. Tumsifu Yesu Kristo.